Napenda kukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Kijana na Mahusiano, kipindi ambacho kinaletwa na Robert Israel kupitia CPTV. Katika kipindi hiki cha Kijana na Mahusiano tunakwenda kujifunza siku ya leo namna gani ya kumpata mwenza sahihi wa maisha. Namna gani ya kumpata mwenza sahihi wa maisha. Napenda ujue kijana ambaye unaangalia kipindi hiki ya kwamba ni mpango wa Mungu wa wewe kuweza kuwa na mwenza sahihi wa maisha, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18, si vyema mwanamume awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo tambua ya kwamba ni mpango wa Mungu wewe kijana wa kike na wewe kijana wa kiume uweze kupata mwenza sahihi wa maisha. Kwa nini tunahitaji kupata wenza sahihi wa maisha? Tunahitaji kupata wenza sahihi wa maisha kwa sababu maisha ya ndoa yanategemea sana mtu ambaye utamwoa na mtu ambaye utaolewa naye. Maisha ya ndoa, mafanikio ya ndoa, ubora wa ndoa unategemea sana mtu ambaye amekuoa au mtu ambaye umeolewa naye. Kuna ndoa nyingi majira haya ambazo zipo katika maumivu. Shida ni mtu ambaye umemwoa au kuolewa naye. Ukitaka kuwa na ndoa sahihi, inakupasa kumpata mwenza aliye sahihi. Napenda kukuambia wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha Vijana na Mahusiano ya kwamba inawezekana kumpata mwenza sahihi wa maisha katika kipindi hiki ambacho cha ndoa nyingi zilizochanganyikiwa, ndoa nyingi ambazo zimevugulikiwa. Biblia inasema kutoka kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 22, apataye mke apata kitu chema. Vile vile Methali 31 na mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba ni nani ambaye anaweza kumpata mke aliye mwema. Kwa hiyo maandiko yanatuthibitishia kwamba inawezekana kumpata mwenza aliye sahihi, lakini mwenza aliye sahihi hapatikani kwa bahati nasibu. Mwenza aliye sahihi hapatikani kwa kujaribu na kukosea. Mwenza aliye sahihi anapatikana kwa kufuata kanuni, na ndio maana ninachukua muda huu kukufundisha kanuni sahihi za namna ya kumpata mwenza wa maisha. Kumpata mwenza sahihi wa maisha kuna kanuni. Biblia inasema kwamba kuna njia ambayo inaonekana kuwa ni nzuri, lakini mwisho wake ni mauti. Ina maana kwamba kuna kanuni ambazo ukizigundua na kuzifanyia kazi zinaweza kukukomboa na kusababisha uweze kumpata mtu ambaye ni sahihi kwa ajili ya maisha. Sasa nataka nikupe ufunguo wa kwanza siku ya leo ambao utakusaidia kumpata mwenza sahihi wa maisha. Lakini kabla sijakupatia ufunguo, nataka ujue kwamba kuna aina tatu ya wenza wa maisha. Aina ya kwanza ya wenza wa maisha ambayo unaweza kumpata anaitwa kondoo. Kondoo ni aina ya mwenza ambaye ni mtulivu. Wote tunajua mnyama kondoo, unapomchukua na kumleta nyumbani, kondoo huwa ni mnyama ambaye ni mpole. Kondoo huwa ni mnyama ambaye ni msikilivu. Kondoo ni mnyama ambaye ni mtii, ni mnyama ambaye hana vurugu wala si mgomvi. Kwa hiyo kuna aina ya wenza wa maisha ambao wanalinganishwa na kondoo. Hawa ni watu ambao ni wapole, ni watu ambao wana tabia nzuri, ni watu ambao ni wanyenyekevu na ni watu ambao ni wenye upendo. Kwa hiyo aina ya kwanza ya mwenza wa maisha unaweza kumpata ni mtu ambaye ni sahihi, ambaye Biblia inamlinganisha na kondoo. Aina ya pili ya mwenza wa maisha ni mbuzi. Mbuzi ni mnyama ambaye anapatikana nyumbani, lakini mbuzi ni mnyama ambaye ni mkaidi, ni mnyama ambaye haelekezeki, ni mnyama ambaye hawezi kutulia. Mbuzi ni mnyama ambaye ana ngewe nyingi kwa sababu ya kukosa umakini na utulivu. Kwa hiyo unaweza ukaoa au kuolewa na mwenza ambaye ingawa yuko nyumbani lakini hana umakini, Hana utulivu kama vile mbuzi alivyo. Aina ya tatu ya mwenza wa maisha ni digidigi. Digidigi ni mnyama wa porini. Digidigi ni mnyama ambaye hafugiki. Kwa hiyo kuna wenza wa maisha ambao ni wakaidi, ni wenza wa maisha ambao hawakai katika ndoa, hawakai nyumbani. Aina hii ya wenza wa maisha mara nyingi baada ya kuwa wameoa au kuolewa, mara nyingi hawatulii nyumbani. Ni watu ambao daima wako nje, ni watu ambao wanahusika na michepuko. Kwa hiyo ni uamuzi wa kwako wewe ambao unaufanya leo, ambao utaamua ama uoe mtu ambaye ni mbuzi au kuolewa mtu ambaye ni mbuzi, digidigi ama kondoo. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukampata mwenza sahihi wa maisha? Safari ya kwanza ya kumpata mwenza sahihi ya maarifa inaanza kwa ufahamu, inaanza kwa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Vivyo hivyo Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 15 ya kwamba kazi ya mpumbavu inamchosha kila mmoja kwa sababu hajui namna ya kwenda mjini. Kwa hiyo kuna kujua namna, inabidi ujue namna ya kupata mwenza sahihi wa maisha. Safari ya kumpata mwenza sahihi wa maisha inaanza na kujijenga kiufahamu, kujua mahusiano ni nini, kujua mwenza sahihi yuko namna gani, kujua namna gani unaweza ukampata mwenza sahihi wa maisha, kujua namna gani ya kujua huyu ni sahihi na huyu si sahihi. Ninakumbuka kama kijana nilipata shida sana kwa muda kama mwaka mzima nilipokuwa niko tayari kwenye safari ya kuoa. Sikuwa na maarifa, sikuwa na ujuzi, sikuwa na elimu ya ndoa ni nini, mahusiano ni nini. Hivyo nikaingia katika mahusiano kwa kubahatisha. Wasichana watatu wa kwanza ambao niliwaendea kwa ajili ya kutaka kuwaoa, niligundua ya kwamba walikuwa ni watu ambao ni wabovu. Hivyo nilibahatisha kupata mwenza sahihi wa maisha. Lakini nakumbuka kuna siku ambayo nilihudhuria semina, nikajifunza kupitia semina ile ndoa ni nini, mahusiano ni nini, namna gani ya kuingia au kuianza safari ya mahusiano ambayo itaniingiza katika ndoa ambayo ni bora. Namshukuru Mungu, baada ya semina hiyo Mungu alinifungua akanifundisha ndoa ni nini, mahusiano ni nini na namna ya kuingia katika mahusiano. Nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Namna ya Kumpata Mwenza Sahihi wa Maisha. Katika kitabu hiki ninaelezea kanuni zaidi ya 9 ambazo unaweza ukazitumia wewe kama kijana, ambazo zinaweza kukusaidia kumpata mwenza sahihi wa maisha. Kupitia kitabu hiki watu wengi wamesaidika, watu wengi wamefunguliwa. Kwa hiyo ninakusihi ndugu kijana, endelea kufuatilia mafundisho haya ambayo nitakuwa nikiyaleta live kutoka CPTC katika kipindi hiki cha vijana na mahusiano. Utajifunza vitu ambavyo vitakusaidia ili na wewe uweze kumpata mwenza sahihi wa maisha. Iwapo unataka kitabu hiki, unaweza kuwasiliana pamoja nasi kupitia namba hii 0715 832 005, au kitabu hiki kinapatikana Samora Avenue kwenye duka la vitabu linaloitwa Wisdom House. Samora Avenue kwenye duka la vitabu ambalo linaitwa Wisdom House. Au unaweza ukaja Kigamboni, Kibugumo, Mzambaroni stendi, mahali ambapo kanisa la Valley of Life lilipo, unaweza ukapata kopi yako. Mungu akubariki. Tukutane kwenye kipindi kinachofuatia ili kuweza kujifunza namna gani unaweza kama kijana kumpata mwenza sahihi wa maisha. Mungu akubariki na Mungu akusaidie kukutana na mwenza sahihi wa maisha katika jina la Yesu Kristo.